Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muruni fa'attaziru fayubashiruni wa ana haidh, muttafaqun alayhi. Imepokewa kutoka kwa Aisha, Allah muiwe radhi, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaamuruni, ananiamrisha mimi, faattaziru, ninavaa shuka ya kiunoni, navaa shuka kiunoni, fayubashiruni, alafu ushikana shikana naye, wa ana haidhi, hali ya kuwa mimi nikiwa na hedhi. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya amuruni, akiniamrisha mimi, fa attaziru, navaa shuka kiunoni, fayubashiruni, alafu utangamana na mimi, ushikana na mimi, maana yake utomasana na mimi, wa ana haidhun, hali ya kuwa mimi ikiwa na hedhi. Maana yake kama ambavyo itakuja katika faida ya hadithi hii kwamba kinachokatazwa mume kwa mkewe aliyokuwa kwenye hali hii ni kutotenda tendo la ndoa, lakini mengine yote, kiwiliwili chote, mume kwa mkewe anaruhusiwa kufanya chochote. Tuelewana eh? Anaruhusiwa kufanya chochote mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka mkewe akaze nguo kiunoni, maana yake ajihifadhi ile sehemu ambayo wakati ule haifai, lakini mume aliwazike na sehemu nyingine katika njia za kisheria. Naam. Ruwiya hadha alhadithi aidan bilafdhin muttafaqun alayhi an Aisha qalat, imepokewa hadithi hii kwa lafdhi nyingine kutoka kwa Bukhari na Muslim ambayo inatokana na hadithi ya Aisha, amesema kanat ihdana, anasema Aisha, alikuwa mmoja wetu katika sisi wake za Mtume, idha kanat haidha, anapokuwa na yuko katika hedhi, fa arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anataka an yubashiraha, aliwazike naye, achezecheze naye. Amaraha, Mtume alimwamrisha mke huyo, antataziru, kwamba antatazira, avae nguo kiunoni, biizarin, avae shuka kiunoni, fi fauri haidhatiha, kustiri ile sehemu ambayo kuna hedhi yake. Thumma yubashiruha, alafu Mtume ucheza naye na ushikana naye, lakini kwanza anamtaka ajistiri vizuri, alafu mambo mengine yaendelee. Ma yufiduhu alhadithi, vile ambavyo vinatolewa faida na hadithi hii. Awalan, annahu yajuzu listimtaa min alhaidh, inafaa mtu kuliwazika na mwanamke aliyokuwa katika hedhi, bima siwa aljimaa, katika sehemu ambayo sio jimaa, kama takadama, kama ilivyotangulia. Thania, faida ya pili, wa annahu yambaghi, na hakika si nyinginelo inatakikana, an ta'tazira waqta listimtaa, mwanamke ajifunge vizuri nguo ya huku kiunoni, kustiri eneo la chini hili, ili asipate kuleta udhia katika maliwazano yao yale yeye na mume wake. Mtume alikuwa akifanya hivyo, anawaambia kwamba funga nguo yako vizuri kiunoni, jistiri vizuri, haya mke wangu. Tumeelewana eh? Haya yote ni kuonyesha kwamba Uislamu ni dini nyepesi, ni dini ambayo inamwepesishia kila mtu kile ambacho kinamvutia.